Pia walipwe, au madaktari pia walipwi. County government pia inanyanyasa madaktari, inanyanyasa manurses, hawalipwi, hawako na motivation, hawako na morale. So inafaa walipwe on time na walipwe vizuri. I think tukiwork hivyo, daktari wakiwa na zao, nurses wakiwa na zao, support staff wakiwa na zao, nyinyi pia mpate zenyu, si maisha inaendelea, mambo inakuwa nzuri. Hiyo tu ndio Tasia ambayo tunataka, ndio Embakasi East ambayo tunataka. Si hapo iko sawa? Mimi nawashukuru. Last time nyinyi ambao mmeketi hapa, wengine wenyu walisimama hapa, nilikuwa naona hata wamama wengine walikuwa nalia ya kwamba hawakupata bursary checks, lakini mimi niliwa promise, niliwahakikishia kwamba mtapata checks, na nilisema sitarudi kuwapatia forms bila kuwapatia checks kwa wale ambao walikosa. Siku ya leo si nimerudi? Mimi ni mwongo, si mwongo? Mimi ni mkweli, si ni ukweli? So truthful man. So mimi sina haja ya kukudanganya kama mamangu, kama babangu, kama kijana mwenzangu. Kitu yenye siwezi nitakwambia tu siwezi, yenye naweza pia nitakwambia nawe, na maisha inaendelea. So kuna hapa Tasia, kuna tena wachache tena wamebaki yenye sijawashughulikia. Leo hii kuna around 1800 checks yenye nimewaletea. Si hiyo iko sawa? So kuna wachache tu yenye watakuwa wamebaki kama watu 300, 400. Si hiyo namba iko sawa? Because Tasia nzima tumepatia kama 7,000. Hiyo tumejaribu, hatujajaribu? So nikikupatia hii check, mimi nakuomba hii check lazima iwe na signature ngapi? Tatu. Ikiwa na mbili utasaidiwa hapa kwa meza. Tena hii check, ukipeleka check shuleni, tafadhali hakikisha upewe risiti kutoka hiyo shule. Hiyo risiti inaitwa acknowledgement receipt. Hiyo risiti usiponirudishia, watasema nimekula pesa yenu ya bursaries, kwa sababu wataniuliza tutajuaje ulipeana bursary. Mimi ni elimu ndio imefanya nisimame hapa siku ya leo. Kama ingekuwa elimu singeweza kuja hapa. Kama ingekuwa elimu hamngenichagua. Ni elimu ndio imefanya niwe hapa. Na elimu yangu, mamangu pia alikuwa anakaa kwa jua hivi akingoja basari. That's why nikiwaona naona katika familia zenyu mna madaktari hapo, mna walimu hapo, mna viongozi hapo, mna wafanyabiashara hapo. Sawa sawa. So usichoke nao. Nirudishie risiti hapa kwa chief, chief ataniletea kwa ofisi. Kama unapatia mtoto hiyo check aende nayo shule, then huyo mtoto mwambie akirudi midterm arudi na hiyo risiti ulete hapa kwa chief. Kama unaweza fika Greenspan Mall second floor pia itanisaidia. Tunaelewana vizuri? Nikiongezea kidogo hii mambo ya check, kuna ile white form na kuna check. Hiyo white form ina jina la mtoto na ina jina la shule. Check ina jina la shule. Uangalie kama jina la shule kwa check ndio iko kwa white form. Zingine zinaweza kuwa confused, kunaweza kuwa na confusion kidogo. Sawa sawa? Hiyo ni katika hali ya kuandika. So ukiona shida kama hiyo, chukua tu hiyo check. Ukisikia jina la mtoto, chukua tu hiyo check, utakuwa advised, utabadilishiwa hiyo check Monday, pewe check nyingine ama utengenezewe. Tunaelewana vizuri? Sawa sawa. So kwa mavijana wenzangu, nyinyi nikiwaangalia mimi najiona na nikijiangalia na kuona. Vijana wetu, usiwahi lose hope kwa maisha. Nimejua maisha inaweza kuwa ngumu, unaamka asubuhi uko kwa mawe Monday to Sunday. Kaa tu kwa hiyo mawe, weka Mwenyezi Mungu mbele. Yule Mungu ambaye alinitoa kule Nyalenda slums ndiye atakutoa hapa Mabatini akubadilishe maisha. Usiamke asubuhi kama kijana uko kwa pombe saa 12 asubuhi uko kwa pombe. Wewe jaribu, hata kama ni mjengo, enda hiyo mjengo. Kama ni bodaboda, enda hiyo bodaboda. Kama ni kutenda mambo, fanya hiyo yenye unaweza fanya, ulete chakula nyumbani. Chenye usichukue ni maisha tu. Na pia usiibe mwenzako ambaye anaishi na wewe hapo, huyo hana mali. Si ni ukweli? Kwa sababu unamuibia, Kama juzi uliona yule mtoto mdogo kule Mathare, babake amembeba saa 11 asubuhi, amembebea ugali na omena kwa tin. Kisha vijana wanapata babake wanamdunga na kisu. Si mliona huyo baba alikufa hapo? Sasa hata kama wewe unatafuta kama kijana, si ungechukua pesa basi uache maisha. Na ukishaona mtoto mdogo kama huyo na babake ndiye anampeleka shule, kwanza unajua either mamake hayuko, si ni kweli? Na unajua kuna shida hapo. Sasa huyo mtoto unamwacha kama yatima na umechukua 50 bob. Sasa unajiuliza ni nini unataka maishani. So mavijana wetu tuone jinsi ambavyo tunaweza jaribu, jikakamue. Jikakamue, bora usi lose hope maishani. Hapa Riverbank kijana wetu mmoja alicommit suicide. Alichukua kamba akajinyonga. Najua kuna shida hii maisha. But before ufe, you are not useless. Binadamu yeyote ambaye anapumua ako useful kimaisha. Tunaelewana vizuri? Mwenyezi Mungu ako na purpose na wewe. That is why bado amekuachia uhai. Wewe unaweza ona uko useless, kumbe unaenda kuzaa rais wa hii nchi. Na unajiangalia unasema mimi siwezi, wacha ni wachane na hii maisha. Kumbe uko na daktari, uko na mwalimu, uko na wakili, uko na kiongozi, huwezi ukajua. Ama wewe mwenyewe saa zile una lose hope, ndio Mungu alikuwa anataka kukuinua. Na hii maisha haiko complete. Leo hii ukipata pesa, kesho kitu nyingine inakusumbua. Ukipata hiyo nyingine tena imekuja up. So hii maisha iko hivyo. Vijana wenzangu, usiwahi lose hope maishani. Wamama ambao wako hapa, usiwahi lose hope useme umechoka sasa hii umalize mtoto, kama venye tuliona hata pale Homa Bay. Mtu alichukua maisha ya watoto wake wawili na akachukua yake. Wacha hao watoto. Kuna reason why hao watoto Mwenyezi Mungu amewaleta hapa duniani. Kuna a lot of mental health challenges. Usiwe hiyo depression. We jua uko na hiyo depression na ujue kuna mtu ako na pesa yote ako pale Nairobi Hospital ananunua oxygen hii yenye Mwenyezi Mungu amekupatia bure. Mtu ako pale Aga Khan anaomba tu Mungu kama anaweza kunywa tu kijiko moja ya supu. Yeye shida yake sio pesa, lakini shida yake ni afya. Na wewe Mwenyezi Mungu amekupatia afya, shida yako ni pesa. So hii maisha watu wako na shida tofauti tofauti. Wewe jikakamue, fight on kila siku, fight your wars on your knees. Kneel down, ambia Mwenyezi Mungu, mimi nisaidie, nimefika mwisho. Lakini ukiamka upate bado haujakufa because ukiamka upate umekufa, utajua upate bado una uhai. Shukuru Mungu, bado ako na reason kwa nini bado amekuachia hiyo maisha yako. Wamama hai, warembo mwe, vijana ria, vijana ra, wazee.